Simba ili amfunge Yanga tano, lazima awe ameingia ndani mwake, amefanya vitu vingi humo ndani, na kile kinachofanyika kule Yanga anakijua, kila mbinu inayofanyika anaifahamu. Kwa hiyo anakumalizia nje ya uwanja.
Kwa hiyo Mgalilaya
Kwa hiyo lakini hata nakwambia hivi, hata sasa hivi ukiwachukua mashabiki wa Simba ukawaambia kachezeni na Yanga ile ya kina Aziz Ki, hawafungwi tano.
Mgalilaya unaokosea heshima mpira bwana.
Hawafungwi tano. Mechi ya dabi, mechi ya dabi naifahamu.
Mgalilaya unaukosea mpira heshima. Unaukosea mpira heshima.
Sikiliza, Simba walipandisha vijana kina Edode Christopher, kina Mkude, kina Ndemla, kina Ajibu, kina Singano, vijana kabisa tena kutoka kule under 20.
Yeah.
Baada ya hawa wakubwa kuonekana wanazingua, wale vijana wakakutana na dabi. Watu wakasema sasa hivi leo ndo zile sita sasa, leo rekodi inavunjwa.
Ndio tunawaona zinakuja kulipwa.
Mpaka half time vijana washakula 3-0. Watu wakasema leo
Benchi yupo Julio na mwenzio Kibadeni ndo kocha mkuu.
na Badeni ndio kocha mkuu. Mpaka half time washakula tatu wale vijana.
Simba hao.
Kwenda vumbani, Kibadeni akaenda akawaambia, nyinyi mnaijua dabi. Sasa si mmeamua kufungwa, kafungueni mnavyoweza.
Kafungueni.
Akatoka ndani nyumbani.
Alafu tukutane baada ya mechi.
Akatoka nyumbani, akaenda nyumbani, wala hakurudi pale kwenye benchi.
Aha.
Akaenda nyumbani. Wale vijana wakaulizana, amesemaje? Sasa si mmeamua, akasema tumeamua kufungwa.
Kafungueni.
Kafungueni tu. Mnaijua dabi nyie. Wale vijana walipotoka chumbani kulitokea nini?
Wakarudisha magoli yote matatu.
Zote. Hiyo ndo dabi sasa. Hizi dabi hizi, yani unaweza kukuta timu imechoka mpaka unasema sasa leo kazi ipo. Sasa mwaka 1984 89 nafikiri. Simba ilikuwa inashuka daraja. Simba imebakiza mechi hizi, inatakiwa ishinde moja kati ya hizo ijinusuru kushuka daraja.
Mbili.
Mechi ya kwanza wakaenda Mwanza kucheza na Pamba. Pamba ya Mwanza Simba wakafungwa mechi moja.
Wakafungwa, ikabaki mechi moja.
Wakati mechi imeisha, mwenyekiti wa Simba sijui alikuwa Juma Salum ule, sijui alikuwa nani yule. Sikumbuki. Mtema, sikumbuki. Akaulizwa, umeshindwa kujinusuru kushuka daraja leo. Akasema unajua kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam kubeba pointi tatu ni nzito mno. Hizi pointi tatu muhimu tunakwenda kuzichukua pale uwanja wa Taifa leo Uhuru na Yanga.
Na mlikuwa mnacheza na ni dabi hiyo.
Mechi ya mwisho. Mechi ya mwisho. Ile mechi Yanga anataka kuwa bingwa, akimfunga Simba ni bingwa. Pamba na Coast wanacheza Mkwakwani. Pamba akimfunga Coast, Yanga akipoteza Pamba bingwa.
Bingwa.
Yanga Pamba bingwa.
Pamba bingwa.
Coast bingwa. Yaani Coast alikuwa anakuwa bingwa ya hata akifunga, lakini kwanza Yanga afungwe.
Costa. Afungwe.
Ile mechi leo ngoja niwape siri. Hawa akina mzee, sitaje majina. Kuna watu wako Coast leo. Oh, Coast sisi Yanga walitusaidia tukacheza mechi tukapata jengo. Yanga sio Simba sio marafiki zetu, marafiki zetu ni Yanga. Yanga ndio ametudhamini, Yanga ndio ndugu zetu. Sisi Coast hatuna undugu na Simba kabisa. Na wakumbusha viongozi wa Coast, walio inusuru Simba kushuka daraja walikuwa Coastal Union. Leo mimi nawaibia hii siri. Coastal Union.
Simba si ndo alimfunga Yanga sasa?
Sasa Coast akawa bingwa.
Ndio.
Coast aliichungulia mechi yake na Pamba, akagundua hatoki. Amebeba milango yote. Akaambiwa bwana, hapa kwa Pamba hamtoki.
Kwa hiyo mlisaidiana.
Sasa kwa kukusaidia wewe Coast, kacheze mechi ya Dar es Salaam. Simba amfunge Yanga ndio uwe bingwa. Coast wakakubali kupoteza mechi ya Pamba Mkwakwani, nguvu zao zote. Wakaja wakaweka uwanja wa Uhuru pale. Wakashirikiana na Simba.
Sasa mnajua mnachanganya.
Ndio ile hiyo mechi ile, hiyo mechi ile.
Costa wanachezaje mechi ya Simba ikiwa pale uwanjani wanaume 22 wako?
Bado mdogo. Bado ukikua utaacha na utajua. Bado umri wako. Kuna mambo umri wako huruhusiwi kuambiwa.
Hapana.
Usipende kuambia vitu vingine Umri wako haukuruhusu. Nenda kwa babako yupo.
Mgalilaya, sasa uniambie.
Anapenda mpira. Anapenda timu gani?
Simba.
Nenda kamuulize hivi kule studio leo Galilaya kaniambia Coast walicheza mechi, walichezaje?
Aya, nimekuelewa.
Atakwambia. Mzee atakwambia.
Ehe, ndio.
Hapo atakwambia kwa lugha nzuri utamuelewa. Mimi hapa hatuwezi kuelewana. Sasa ile mechi mpaka leo wapo watu wa Yanga wanasema sisi tuliinusuru Simba isishuke daraja, tuliwabeba Simba. Umewasikia? Umewasikia?
Ndio wanasema mpaka kesho.
Wakisema kawaulize.
Hata watoto wa 2000 wanajua Yanga ndio iliinusuru Simba.
Wakisema kawaulize hivi, lile goli dakika nafikiri ya 84 lililofungwa na John Makelele marehemu, nafikiri Zigzag. Sijui kama nakumbuka, sijui alifia TBC, nafikiri ndio yeye alikuwa marehemu. Alifunga goli Sahau Kambi, akaonekana kama kuna kauzembe. Namfahamu Fred Felix Minziro? Majeshi.
Baba Isaya.
Ametangazwa leo wa Pamba.
Kuwa kocha wa Pamba.
Alitoka kule, alikuwa anacheza beki namba 3. Alikuja alimtwisha Sahau ngumi, akang'oa meno yote ya mbele.
Hasira tu, umeruhusu vipi ile goli?
Alafu yani alimpiga mpaka mare na Sahau naye amekufa. Kama nakumbuka vizuri.
Nani?
Sahau Kambi. Alikuwa goalkeeper. Nafikiri amefariki. Mpaka anafariki alikuwa hana meno. Kama anayo ameweka ya bandia. Na ni ngumi ya Fred Felix Minziro. Sasa mwaulize mechi ya kupanga matokeo ambayo mmeshakubaliana tunaibeba Simba, mnang'oana meno?
Sasa dabi alafu unaruhusu goli, nafikiri utakuwa na furaha Mgalilaya.
Sasa ujue Wao wanasema hivi, tuliwabeba Simba, tulikubaliana tule tukawabeba usiku daraja. Unajua.
Kwa hiyo ni nyinyi wenyewe mlipambana nyinyi wenyewe.
Tena nakumbuka siku zile Nakumbuka siku zile kila mtu alijua Yanga anakwenda kuwa bingwa, Simba anashuka daraja.
kwa nguvu ya Coastal Union.
Ulikuwa huwezi kupata, ukikosa kule kijijini, ukikosa mawimbi ya radio Tanzania kutoka sababu walikuwa ikifika saa 10 kasoro dakika 3 msikia hii ni idhaa ya taifa ya Radio Tanzania Dar es Salaam. Sasa tunajiunga na idhaa ya biashara kusikiliza mpambano wa mpira wa miguu. Leo ni kati ya Simba na Yanga. Watangazaji wetu huko ni Charles Hillary na Hamed Jongo. Nasikia asante sana, asante sana Debora Mwenda kutoka studio. Nimekupata kwa njia iliyo nzuri kabisa. Hali ya hewa ni shwari kabisa, kijua kinawaka jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ukikosa kusikiliza matangazo ya mechi ni mpaka saa 2 kasorobo.
Kwenye taarifa ya habari.
Sio taarifa ya habari, kipindi cha robo saa tu.
Cha michezo.
Para pa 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 pa. Tunatega sikio hapo mzee umembana redio ambao hiyo. Alafu betri mmezianika mchana. Baadaye nakumbuka kile siku ile saa 2 kasorobo usiku. Kuna mtangazaji mmoja leo ni marehemu pia. Alikuwa anaitwa Nadhiri Mayoka.
Ndio.
Nadhiri Mayoka ndio alikuwa mtangazaji. Sasa kuna kile vibwagizo, vile vibwagizo vya kabla ya kipindi unajua eh? Basi lugha aliyotumia siku ile. Lakini na huko uwanja wa Taifa mwali ametoka, nani kungu ametoka, mwali amebaki ndani. Unaelewa maana yake nini?
Maana yake?
Wewe unajua habari za ndoa na harusi hizi.
Ah, Hapana.
Umehudhuria? Wewe kuhudhuria ndoa ya mtoto, harusi ya mtu?
Sijawahi mimi kuhudhuria.
Ka? Wewe ni jini. Au binadamu? Umri huo mpaka kujua ndoa unaelewaje?
Sijawahi kwenda kuhudhuria.
Sasa kwenye kwa kawaida mnapokwenda kwenye kwa mwali pale. Kumchukua mwali. Yaani mwali ana kungwi wake.
Nasikiaga.
Na yule kungwi ndio huwa anamtoa mwali.
Wanaita somo.
Ndio huwa anamtoa mwali. Kwa anamwandaa kule ndani. Mkisha jasa muda wa kumtoka yeye ndo anamtoa, yeye anabaki.
Baada ya kumpa mafunzo.
Yule mwali anabaki, yule kungwi anabaki ndani. Sasa lazima yuko anakwambia leo kumetokea maajabu.
Kungwi ametoka.
Yaani bwana harusi anakwenda kumpokea mwali.
Ametoka kungwi peke yake.
Ametoka kungwi, mwali amebaki ndani. Sasa uoe kungwi.
Hatari kweli kweli.
Sasa lazima yuko akasema na huko uwanja wa Taifa.
Mwali
Kungwi ametoka, mwali amebaki ndani.
Ah,
Yaani mambo ni kitu cha ajabu Ambacho hakiko tarajiwa.
Inaonekana siku hiyo Mgalilaya ulipata furaha isiyo na kifani.
Kwa hiyo nitakwambia mimi siku nilipata furaha Simba kuliko siku zote. Ilikuwa mwaka 1900 kama sikosei 76 kama nakumbuka vizuri.
Ndio.
Ukiwa mtoto ukitumwa dukani kipindi kile unakariri mafuta ya kupikia chumvi ya shilingi 5, mafuta ya kupikia chumvi ya shilingi 5, nakimbia. Sasa nimetoka nyumbani mimi nakumbuka mama alikuwa anapika chakula. Inakaribia kama saa 5 6 hivi mchana. Bwanangu chukua kikomo, kipindi kile mafuta unakwenda dukani yanapimwa na mwiko.
Na mwiko.
Yanachotwa kwenye ndoo pap, unaingia kwenye kikombe. Yanaitwa samli.
Samli ndio.
Sasa mama akanipa nafikiri ilikuwa shilingi 1 nafikiri. Kaniletea mafuta ya kupikia ili apikie kile chakula kinachopikwa. Nimekimbia dukani, nifika dukani nikakuta watu wanaume kama 7 au 8 wanabishana. Leo utoki, leo utoki. Leo tunakufunga, leo tunakufunga. Watu wanabishana nini? Kasikiliza, kagundua wanabishana mpira. Hiyo Simba nini na hiyo Yanga nini? Na wanacheza wapi? Wewe uwanja unaocheza ukoje mpaka watu wanakuwa namna hii, kelele namna hii. Nikakimbia, nikapeleka mafuta, chakula kikaiva tukala, nikatoroka.
Ukaja kusikiliza.
Nikarudi pale dukani. Nikakuta wametoa radio kubwa, wameweka juu ya meza. Alafu wamezunguka meza. Sawa ni watu wazima, mimi ni mtoto. Kwa hiyo inabidi niende kimya kimya hivi.
Kimya unajibanza.
Shikamoo, shikamoo, naomba pipi. Shikamoo, naomba pipi. Sasa nikafika pale nikakaa. Nasikiliza mpira sasa. Na mimi sasa nimeanza kujua kumbe una mpira anakwenda fulani, nasikiliza sasa. Yanga wakapata goli. Rashidi Anzuruni.
Ndio.
Nasema hiyo Yanga itakuwa kali sana. Wale wa Simba wako anywea.
Wakanywea.
Kidogo kasikia tueni Ali, tueni Ali, wakasawazisha Simba. Kidogo Adam Sabu akaweka la pili. Kidogo Jumanne Hassan Masementi. Nakumbuka vizuri sana wachezaji.
Ndio.
Akaja akaweka goli la tatu. Upande huu wakawa na shamra shamra, wengine wamejua. Nikasema na mimi huku huku kwenye raha huku.
Kwenye shamra shamra huku kunaenda.
Na mimi kwenye shamra shamra huku huku. Kwa hapo ndo nikaanza kupenda mpira, nikaanza kuipenda Simba hapo sasa. Kutoka 76 mpaka nafikiri 80 Simba ikawa imetembelea kule mkoa wa Kilimanjaro. Kutoka 80 nilikuwa shule ya msingi. Shule ya 6 vile. Nikatoroka shule.
Ukaenda.
Nikaenda kwenye uwanja fulani kunaitwa Magunia. Sasa sina hela. Sababu wanafunzi kule Moshi unapata wapi hela? Lakini nataka kuona Simba. Sasa ule uwanja wa Magunia maana yake ni kwamba umezungushiwa Magunia.
Magunia.
Nikaenda kwenye gunia moja nikapenya chini kama nyoka shoo. Nikazama ndani. Kwa hiyo mpira unaanza nipo pale.
Unatazama.
Tazama. Ule mpira ile mechi ilikuwa inatangazwa. Sababu kipindi hicho ndo hali yetu hiyo, ndo viwanja vyetu hivyo. Sasa ile timu iliyocheza mpaka leo naikumbuka. Ile mechi kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Sande Juma, alikuwa kwenye timu inaitwa Kibo Shooting, ndio ilikuwa na Simba. Sande Juma akawasumbua, akamsumbua Kajole, kampita kama mara 4 hivi. Viongozi wa Simba akawa amekaa anamwangalia tu. Mechi ilivyoisha wakasema tunaomba mechi kesho kutwa nyingine. Tunataka tumwangalie huyu kijana.
Irudiwe tena.
Irudiwe. Wakarudia. Sande akafanya yale yale. Wakaondoka naye.
Kapata shavu.
Wakaondoka naye. Kwa hiyo hii Simba mimi safari yangu ya kwanza kutoka Moshi kuja Dar es Salaam. Nimekuja kuangalia dabi.
Nimekuja kuangalia dabi.
Nimedunduliza viela vyangu. Nikapanda treni. Nikaja mpaka pale stesheni ikafika asubuhi. Nikaangalia mechi, baada ya mechi nikarudi nikapanda treni.
Karudi Moshi.
Karudi Moshi. Kwa hiyo hapo ndo damu ya mpira inaanza kuniingia sasa.
Bwana, wakati msimu unaanza Mgalilaya mlituambia mnajenga timu. Na tukawauliza maswali baadhi ya viongozi na mashabiki wa Simba na wanachama. Tukasema bwana tunajenga timu. Wakubaliana Simba inajenga timu. Likitokea la kutokea mbeleni tunajenga timu. Kesho kutwa likitokea la kutokea tubaki na msimamo wa tunajenga timu ama dabi ni dabi.
Wakati nimekuja hapa tunaanza tu kuzungumza. Nimekuambia hivi, narudia tena. Hii mechi wenye pesa zaidi ni Yanga.
Kwa hiyo mkifungwa nyinyi?
Sisi tunajua tunajenga timu.
Wala hatuna shida.
Tunakubaliana? Mimi nataka tukubaliane.
Tena.
MGALILAYA, mimi nakujua wewe unapenda kulalamika.
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja, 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 ngoja. Mimi nalalamika penye ukweli. Na ndio maana watu wengi hawanipendi. Kwa sababu mimi nimenyoka.
Umenyooka.
Yaani mimi kwa mfano Simba inapoteza mchezo kesho.
Hiyo kesho kutwa.
Hiyo kesho kutwa. Alafu wachezaji wale wamevuja jasho. Alafu nakuja kusema nini kwamba kwa nini tupoteze mchezo? That is football. Ni mpira wa miguu. Tulikuwa tunasema kwa sababu kile jamani, humu mna maduka.
Kwa
Humu ndani kuna maduka. Watu
safari hii hakuna maduka.
kama unakumbuka. Humu ndani kuna watu, kuna maduka humu yanafanya biashara ya jumla na rejareja. Na tukawa tunataja mpaka majina.
Kwa hiyo Novemba 5 ilikuwa ni biashara.
Nilikwambia hivi. Ili Simba iifunge goli 5 Yanga, lazima Simba wameingia humu ndani kwao, wamemaliza huko kila kitu na wameshajua kila kinachofanyika huko ndani. Hali kadhalika, kwani Simba ilifunga Yanga goli 5 bila kweli? Nakuja sasa nikupe sababu.
Ndio.
Simba ilifunga Yanga goli 6 bila. 1976 sijui. Sasa Yanga ilikuwa na mgogoro mkubwa. Walipasuka mara mbili.
Na walifukuza wachezaji wote.
Ikazaa Pan Afrika wote. Ndio wakafungwa 6. Simba inafungwa 5 na Yanga 5 bila pale. Huwa historia kubwa kwa vipigo ya uwanja wa Mkapa ambao mimi na mimi nimeona ile 6 nasimuliwa. 6 nimeona, 5 nimeona kwa macho yangu, 5 bila.
5 bila ndio.
Tena nikiwa uwanjani nimekata tiketi kwa hela yangu. Hawa Yanga walikuwa na mgogoro ndani mwao. Walikuwa hawamtaki mtu Lord Nchunga. Mzee Akilimali marehemu sijui amekufa. Mzee Akilimali alivua kofia. Akasema kama mimi ni Yanga, alafu hutaki kutoka hapo, tutaona mechi inayokuja. Kwa hiyo sasa unapata jibu napokuambia kwamba Coast walishirikiana na Simba kucheza mechi, na hiki ninachokuambia sasa kwamba Mzee Akilimali aliifunga Yanga goli 5. Unapata picha?
Kwa hiyo alishirikiana na Simba.
Anaweza shirikiane.
Kwa hiyo mechi ya juzi, kwa hiyo mechi ya juzi.
Anaweza shirikiana. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza nikuulize wewe. Kwa mfano wewe, mimi nataka kuja kuoa kwenu. Sawa? Alafu ndugu zako hawataki au wanaona huyu MGALILAYA bana kelele mingi. Mtoto atalisha saa ngapi mtoto wetu? Kila saa kwenye mastudio huko, mpirani huko. Huyu mtoto wetu atakula nitakufa njaa mwenetu huyu. Alafu mimi nikakutumia wewe. Nenda kawalainishe wale. Wewe ukaenda dada, lakini MGALILAYA mnafahamu. MGALILAYA ana shamba analima.
Kwa hiyo ndo michezo inayofanyika hivi.
Sasa umeelewa?
Mwisho wa siku watu wanakubali.
Kuna kitu umeelewa?
Nimeelewa ndio.
Haya, sasa wewe utakuta tena swali. Hata pengine.
Sawa, kwa hiyo tumekubaliana.
Sasa unajua wakati mwingine hapa tunashibishana eh? Kwa sababu na wewe sasa kuna vitu utapata, hata kesho atakuja mshabiki mwingine hutakuja swali hilo tena kwa sababu tayari unakuwa unajua.
Mimi kwa hiyo tumekwisha kukubaliana tarehe 19 litakalotokea la kutokea, hakuna kulaumiana.
Narudia. Simba Sports Club inatengeneza timu yake. Lakini hiyo sio sababu ya kufungwa na Yanga.
Sio sababu.
Nimekuambia tena.
Na ikifungwa tunajenga timu.
Sawa? Na tutakuwa mechi. Sababu mpira mchezo sio hadharani. Kila mtu anaona kwa kitu zidi uwanjani au tuzidi uwezo, lakini hebu Simba sasa hivi kuna kitu inatakiwa jitoe muhanga.
Tumalizie MGALILAYA. Kwenye sehemu gani?
Yapo mambo yanafunikwa funikwa.
Kivipi yanafunikwa funikwa?
Kuna bodi ya ligi wanatoka hadharani wanasema hatutaki mambo ya ushirikina, imani za kishirikina.
Ndio.
Lakini Yanga wanafanya kila siku.
Wewe umejuaje kama unafanya ushirikina?
Kuna wabeti geti halali?
Sasa kwani ni ushirikina?
Ndio. Kwa sababu gani?
Kwani usipopita kwenye geti?
Kama tunakubaliana tupite mlango huu, ndio tumekubaliana.
Ni wao sasa.
Wewe hutaki kupita hapo.
Sasa huo ni ushirikina ama ni kuvunja sheria?
Umeweka nini hapo? Umeweka nini hapo? Hutaki kupita. Ngoja ngoja, twende pole pole.
Sasa Mgalilaya.
Sababu una maswali mazuri sana. Kwa hiyo najua kweli vizuri sana. Sasa twende pole pole. Tumekaa hapa tumekubaliana kwamba kuingia humu ndani studio kufanya kazi. Mlango ni ule ule pale.
Ule pale. Kwa nini upite nyuma?
Tunapita pale. Alafu wewe ukija kila siku unapita dirishani.
Kwa nini?
Pale umeweka nini?
Sasa kwani kwa nini moja kwa moja tukimbie?
Lazima tukuulize. Wenzako wanapita pale, wenzako na wakipita pale wakiingia wanauma kichwa. Lakini wewe huumi kichwa.
Lakini Mgalilaya, serikali haiamini.
Wanapita pale ambako wewe hukupita. Na usipopita wewe pale, wenzako wakiingia ndani wanauma kichwa.
Sasa hiyo ni imani za hiyo ni ushirikina ama wamevunja sheria?
Ni imani za kishirikina, ni imani za kishirikina. Kwa sababu kuna vitu wanamwaga pale getini, pale mlangoni ule, na wao hawapiti. Sasa nasema Simba wajitoe mhanga.
Lakini bodi ya ligi wameishia kusema viashiria, hawajaainisha sasa viashiria.
Sawa, ndivyo viashiria. Sasa kwa nini wanawapiga faini?
Kwa hiyo ni ushirikina,
Kwa nini wanawapiga faini kama ni viashiria?
ni ushirikina.
Wao viashiria vinapelekea faini. Sababu kila siku wanaziongeza. Sasa nachosema ni nini? Simba wanatakiwa wajitoe mhanga. Kwa sababu wanafanya Yanga ndio maana vina vichwa vichwa.
Na Simba wafanye
Simba wakitoa mhanga wakifanya wao siku hii, adhabu itakayoshuka ni kali na itakuwa sasa na wengine pia watajumuishwa.
moja.
Kwa hiyo Simba kwa nini wanatakiwa wajitoe mhanga? Wajue kabisa sisi tutapigwa adhabu kali, tutaumia, lakini sasa ili iwe tiba kwa vilabu vyote vingine na wao wafanye. Hata kama sio vya kweli. Hata kwa kufanya tu na sisi hatupigi hapo leo basi. Hata kama wao hawajui chochote. Wakapita kwingine. Kama hao wachukue na unga, wakanunue unga kilo 2 waende pale uwanjani na wao mwage mwage.
Si adhabu. Mwage mwage.
Wachukue na juisi moja ambayo hata haijafaa chochote na wao waende wamwage mwage.
Wanamwage mwage.
Basi ili mradi tu.
Asa na nyinyi sasa mtakuwa sasa hivi mnafanya ushirikina hata kama bodi ya ligi ikiwaadhibu.
Sasa yaani sisi bodi ya ligi itatuadhibu sana. Tena sisi tutakuwa adhabu kali sana kwa sababu tumeiga timu yao pendwa. Tumeiga timu yao pendwa. Lakini Yanga wakifanya adhabu za kawaida za kupaka mafuta nini, lakini najua Simba wakifanya watashukiwa rungu zito.
Mgalilaya huko unakwenda. Mgalilaya huko unakwenda.
Lakini sasa inabidi Simba wafanye na ili rungu walivumilie, kwa sababu ile rungu litabidi sasa wataona aibu sasa. Kwa sababu na wengine sasa wakifanya tunafanyaje wakati tumeshawaumiza hawa? Kwa hiyo Simba wakubali hii shida.
Sawa. Mgalilaya, tumalizie na hili. Nimeona tunaambiwa kuna baadhi ya matawi, viongozi wa matawi hapa Dar es Salaam wameanza kushinikiza uongozi wa Simba umuondoe Selemani Matola kuelekea mechi hii ya dabi. Hizi propaganda unazizungumziaje, zina afya kuelekea mechi hii kubwa?
Ukusikia kwamba vifaa vya goalkeeper wa Simba vimeibiwa?
Nilisikia bwana vifaa vya Kamara vimeibiwa.
Umesikia?
Ilikuwaje?
Najua kuna kijana mmoja anatoka Morogoro. Ndio kijana na kazini kwangu kuna kazi. Unafahamu?
Namjua.
Yule kijana
Nimeshakuwa mkubwa sasa hivi naelewa.
aliiba vifaa beki namba 2 wa timu yake.
Ndio.
Akaenda kushughulika navyo. Sasa baadaye kuna mchezaji mmoja hivi ambaye msimu ule mwingine alikuwa chini, msimu uliopita akawa amekuwa juu.
Akawa juu.
Akaja akasema hata mimi nimechezewa, sababu tangu msimu huu umeanza sipo sawa. Kuna mwingine anapaka bridge. Naye akaja akasema hata mimi nimechezewa. Kukawa na songo mbingo nyingi sana humu ndani za mambo ya ulozi. Wakaona sasa hii muda wote itavuja. Tunafanyaje? Tukaanze kule tuwaambie vifaa vya kipa vimeibiwa. Sisi tunaojua tukajua wameleta ili kuficha dhambi yao mle ndani.
Ndio.
Na ndio maana kuna vitu vingi ndani mwao vingi sana. Huyu kijana beki namba 2 wa Morogoro huyu aliiba vifaa vya beki wake namba 2 mwingine. Na hawa vijana wa Morogoro ndio shughuli zao hizo.
Ili
Wanaziweza kweli kweli. Sasa kule ndani mwao ndio kwenye hayo matatizo. Na huyu kijana engineer ameapa hatacheza.
kwa hiyo huku kwenu hakuna. Kwa hiyo huku kwenu hakuna ya matatizo.
Mpaka ataondoka pale hatacheza.
Kwa hiyo Mgalilaya hatujamuona, lakini atacheza.
Anacheza, mnamwona anacheza? Haja amecheza wapi?
Si ndio ligi imeanza Mgalilaya?
Amecheza wapi? Msimu uliopita, ngoja kwanza, sawa, ana nafasi ya kudumu pale sasa hivi.
Mgalilaya ligi ndio imeanza.
Alikuwa na nafasi, alikuwa.
Msimu uliopita alipata
Mabriji unaonaje hali yake?
iko kidogo kidogo
Nimeenda
lakini Galilaya
ngoja wote.
hiyo ni mipango ya kocha.
Nani yule aliibuka mwaka jana?
Sasa hivi kwa
Yule mwingine walimchukua sasa hivi hata Paulo kupiga hawezi. Paulo alisahau kupiga.
Mgalilaya unanongwa sana.
Umemwona sasa hivi hata Paulo kupiga hawezi. Sasa hivi mpira yote anaangalia nyuma.
Shida ni kwamba
Sasa hivi akipata mpira anaangalia nyuma tu.
Mgalilaya hutaki majina yatajwe.
Wewe taja tu wewe afu utaenda mahakamani. Mimi siendi. Si nilikwambia hapa.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba ni propaganda tu ambazo wameamua kuzianzisha, lakini hakuna
Wewe wamezianzisha makusudi. Kwa mfano hii ya Matola. Matola anafanya kazi yake. Alafu ngoja kuna watu hawajui. Makocha wote wa kigeni wanaokuja siku za karibuni huwa wanafanya kazi na Matola.
Na amefanya kazi na makocha wengi kwanza.
Unajua kwa sababu gani? Hawa makocha wazungu wana platform yao kama group. Kwa hiyo wanajadiliana mambo mbalimbali.
Wanaambiana bora.
Wanaambiana vitu vyao mbalimbali. Sasa hawa makocha ni kama madereva wa daladala. Kuna mahali pao wanakutana na wanafahamiana.
Anakutana.
Sasa kocha akiondoka Simba, anaopendezwa pendekezwa kocha mpya, kabla ya kusaini mkataba lazima atawasiliana na aliyetoka.
Anampigia yule. Vipi pale?
Hapa pakoje?
Wanapako vizuri, nenda.
Pako vizuri, nenda hivi, lakini pale uangalie hili na hili, kwa sababu mimi niliondoa lilikuwa hili.
Hili.
Kwa hiyo tazama na wachezaji pale, mwangalie mchezaji fulani yuko hivi na hivi, tabia yake ni hii. Wanaambiana kwa sababu tabia yao kusaidiana. Sasa makocha wote wanaokuja wale walioondoka wanawaambia ukitaka kufanya kazi hapo ufanikiwe, fanya na Matola.
Fanya na Matola.
Na ndio maana akija anapendekeza, naomba msaidizi wangu awe Matola.
Matola.
Mpaka viongozi washangaa, kani Matola? Kumbe wale makocha wanaoondoka ndio wanaowaambia jamani, ukitaka kufanya kazi vizuri, anajua vitu vingi sana kwenye hiyo klabu na anajua atakushauri vizuri sana huyo. Sasa ndio maana unakuta Matola yupo tu, kwani yupo tu. Sasa mtu anafanya kazi yake vizuri na watu wanamtaka, wanataka yuko kumuondoa. Alafu ndio niwaambie Matola, yale niliyokuambia kulikuwa na maduka. Matola ndiye mchezaji pekee wa Simba aliyewahi kupewa fungu upande huo na akaleta kwa viongozi.
Akalileta.
Jamani mimi nimeambiwa niuze mechi ya raia.
Hela hii hapa.
Akaeleza kwa viongozi. Matola ndiye mchezaji pekee aliyecheza Simba hakuwahi kuhusishwa kwenda Yanga na ubora wake wote.
Asi labda wa Yanga waliona huyu hatuwezi.
Walikuwa wakikaa ndani mwao wanajaribu kuiba mchezaji, sema wanabaki lile Simba sana lile. Lile hatuliwezi. Lile Simba sana lile.
Kwa hiyo amecheza Simba alafu ni shabiki wa Simba.
Yaani Matola ni Simba, Simba ni Matola. Inawezekana siku akatoka kwa sababu ni kazi. Lakini tusimtengenezee vitu vya ajabu ajabu. Lakini uzuri ni kwamba vinaanzia huko, alafu vikiletwa kwa watu wa Simba nao wanabeba.
Lakini Mgalilaya kuna kipindi
Jamani, Mwalimu Nyerere aliwahi kusema hivi.
Mgalilaya sikumbuki ilikuwa mechi gani.
Mwalimu Nyerere aliwahi kusema hivi. Usiwe dodoki. Kwa sababu dodoki likiingia kwenye machafu linabeba, masafi linabeba, linabeba yoyote. Wewe jaribu kuchuja basi. Sasa watu wa Simba tuna matatizo yanaanzishwa huko na hayo matakataka yakiletwa kwetu tunabeba tu.
Ndio. Ndio. Lakini Mgalilaya tumalizie alafu tuagane.
Niambia ulikuwa hata sasa mechi nini?
Hapo kwa Matola hapo. Sikumbuki ilikuwa ni mechi gani, lakini naamini hata kameramani wangu Konde anakumbuka. Mechi ile sikumbuki, lakini pale Benjamin Mkapa baada ya mechi mlianza kumtukana Matola mkimwimba hatumtaki Matola, hatumtaki, mashabiki nyinyi.
Mimi nilikuwepo.
Mimi sijui kama ulikuwa, lakini ni kundi asilimia karibia 90 ya mashabiki ambao walikuwa pale Benjamin Mkapa walikuwa ni mashabiki wenzio.
Mimi nilikuwepo. Aha. Kwani wale mashabiki walikuwa wanamtukana Aziz Ki Yanga wamehama Yanga?
Kwani Aziz Ki naye alikuwa anatukanagwa?
Jamani. Wewe msimu uliopita hapo walikuwa wanasema bure kabisa. Achana wewe uliisha yule mwingine.
Huyu mchezaji ambaye ametambulishwa saa 9 za usiku.
Umetuletea takataka hii sisi ya nini? Sio walikuwa wanasema hapa.
Mgalilaya bwana, mimi sijasikia.
Unasikia? Wewe unapenda Yanga.
Sijasikia.
Da. Sijasikia kama hujasikia anyway. Walimtukana sana hapo. Wamehama Yanga.
Si bado ni mashabiki wa Yanga.
Sasa wale mashabiki waliomtukana Hersi baada ya mechi ya Yanga na Al Hilal.
Mimi najua Hersi. Hersi alitukana tu kwenye mihogo, walimtukana.
Mechi ya Yanga na Al Hilal, Yanga anatolewa ligi ya mabingwa. Tuachie timu yetu, umeipoka timu yetu, umetupora timu na mipango haieleweki, unaipeleka timu shimoni.
Walimtukana. Asa timu inafanya vizuri wanahamaje?
Wamehama.
Timu inafanya vizuri Walimtukana hata kwenye miogo walimtukana.
Lakini walitukana kutukana. Sasa kama waliweza kumtukana Hersi, hawa Simba wanashindaje kusema tutaki Matola? Mpira wa miguu ni mchezo wa mihemko. Ni mchezo wenye hasira. Kwa hiyo kuna wakati watu kwa sababu tu ili wapunguze maumivu wanajiimbia tu chochote. Sababu maumivu unakuta wakati huo yapo, ameshapoteza mchezo. Na hata hii inahitaji mtu jasiri kama mimi.
Ile hasira inamfanya
Ile mtu jasiri kama mimi ambaye unaweza kugundua kwamba mchezo tumepoteza, lakini sasa tunatakiwa kujipanga tena upya.
Ndio.
Kwa hiyo tunafanyaje? Unarudi haraka kwa mashabiki, unawaambia jamani, huu ni mpira wa miguu, tumepoteza mchezo.
Sawa sawa.
Kama kuna matatizo ndani yetu tuyatengeneze, tuendelee mbele. Wako watu watatoka na jazba, watatukana na unaweza ukajikuta umetoka kitu kibaya sana kwenye mpira wa miguu. Unaweza ukajikuta, yani mimi nimewahi kutoka uwanja wa Uhuru pale. Ndio bado kijana. Mbio mchaka mchaka mpaka Sinza kwa Remi na kuja kutoa nyumba ya Kibadeni. Hey, kijana, maji na damu inachemka. Tumefungwa na Yanga. Kwa nini tumefungwa na Yanga sisi? Nimetoka Uhuru mbio, bado tukakuta Field Force wameshaweka kabla yetu. Tunadumu la petroli.
Lakini cha msingi kwamba hamkukamatwa.
Mpira kwa kufika pale wakatufukuza, toka toka mbavu nye. Toka toka. Ni mpira, lakini sisemi mfanye hivyo. Jambo baya.
Mihemko.
Lakini si mpira una mihemko yake.
Bwana, mimi nikushukuru sana, tukutane tarehe 19.
Inshallah.
Bwana.
Inshallah. Nitakuja hapa Jumapili. Jumapili nitakuja hapa.
Jumapili au Jumatatu?
Jumapili Jumatatu eh?
Ehe.
Zawadi gani? Nataka zawadi nzuri kuliko.
Mkishinda tutakutana na zawadi.
Nataka zawadi nzuri.
Ukishinda Mimi naelewa.
Wewe unaelewa mtu mzima wewe. Zawadi nzuri.
Yaani
Zawadi nzuri. Juma hayo. Nataka zawadi nzuri.
Bwana, huyu ni Mgalilaya, shabiki na mwanachama wa Simba, tukipiga naye story mbili tatu kuelekea dabi ya Kariakoo. Anakuambia bado anajenga timu, lolote litakalotokea bado anajenga timu. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Wataendeleza uteja mbele ya Yanga ama watauvunja uteja huo? Tusubiri tuone. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera alikuwa Konde.